Bwana, karibu tena mpendwa mtazamaji wa MMAKA TV, na hapa leo tumegumiana na DJ Ashley anayefanya poa kwa sasa kwenye sekta ya muziki akiwa na mamake mzazi Rehema Tajiri. Ila pengine wasichokifahamu watu wengi, binti huyu pia ni mtoto wa kipa wa zamani wa Dar es Salaam Young African Sahau Kambi, na hapa tumemtekenya kidogo kuhusu baba yake wakati ule alipokuwa akikipiga na anatiririka namna hii. Twenzetu. Wapi?
Kwa Sahau Kambi sisi tuko watano. Nina kaka yangu wa kwanza ambaye tumeshare baba tu,
Nani?
anaitwa Said. Nina kaka yangu wa pili ambaye ndio mama mmoja baba mmoja, alafu nafuata mimi wa tatu, alafu nina wadogo zangu wawili. Kwa hiyo tuko watano. Lakini hao wadogo zangu pia ni mama mwingine.
Ukiambiwa kidogo ujaribu kumzungumzia Sahau Kambi, unaweza kumzungumziaje kwenye maisha yake ya kisoka?
Nitakosa kumzungumzia zaidi kwa sababu kipindi mimi nazaliwa mpaka nakua, nadhani baba ndo alikuwa anamalizia malizia muda wake kwenye soka. Mpaka anaanza kupata akili, yeye ameshatoka kwenye soka. Ila baada ya kutoka kwenye soka na mimi kujitambua labda kuanza shule na kufahamu, yani ule ufahamu wa kwamba sasa hivi natambua kitu. Kipindi hicho alikuwa anapenda sana sisi tujikite kwenye masomo. Na alikuwa ni baba mzuri ambaye alikuwa ni very supportive, yani anashiriki, tulikuwa tunafanya michezo nyumbani lakini hakuwa mtu ambaye anatarajia sisi tuingie kwenye soka au sanaa yoyote. Yeye alikuwa anapenda tu tufanye vitu vingine tofauti.
Lakini unafikiri sekta ya mpira ina misi babako kwa mchango aliotoa?
Of course, mpaka alikuwa goalkeeper wa Yanga na kwenda kuwa Tanzania One, unajua goalkeeper wa Taifa Stars, lazima amisiwe.
Hakuna kitu aliwahi kukusimulieni wanawe ambacho amesema mimi sitokaa nikisahau hiki ambacho kimetokea kwenye soka hivi?
Ashawahi kutuhadisia. Nadhani ndicho kilichokuwa kinamfanya asipende sisi sana tujishirikishe kwenye masuala ya soka, kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea kwenye uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo nadhani iko kitu ambacho kilimtokea yeye hakikumfurahisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hakupenda au hakutaka na sisi kitukute. Alishawahi kutuhadisia lakini nadhani hiyo ni story ya siku nyingine.
Aliwahi kukuhadisia kuhusiana na mambo ya kishirikina kwenye michezo? Alikuwa anaamini hivyo kwamba hivyo vitu vipo, labda kwamba kuna siku bwana nilikuwa golini nikaona jiwe linakuja badala ya mpira hivi labda au hivi au vile au na nikishindwa kwenda kucheza miguu mizito au chochote kile cha kimuujiza. Aliwahi kukuhadisia?
Hapana, sema unajua ukizungumzia timu kama Yanga ni timu kubwa. Na mimi ni mshabiki wa Yanga by the way. Ukizungumzia timu kama Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo timu ikifanya vizuri, unaona kabisa mashabiki wanakuwa na mihemko, wanafurahi. Yaani unaona kabisa zile furaha zao dhahiri. Na timu ikipata misukosuko, unaona kabisa kuna watu wanaumia. Na hata kama unaichezea ile uko kwenye timu, yani ndio unachezea kama ni goalkeeper kama alivyokuwa babangu alikuwa, vitu kama vile vikitokea naye vinamuathiri kisaikolojia kwa sababu anatamani aipeleke timu inapotaka au awafurahishe mashabiki kadri siku zinavyoenda, wadhamini, mabosi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ile kitu inavyokuwa inamnyong'onyesha nadhani ilikuwa ni mzigo kwake, au kama unajua ukiwa na stress. Kwa hiyo alikuwa tu yupo kwenye kujitafutia. Lakini sisi tulipozaliwa na tulipofika umri akaona kwamba mimi nina uwezo wa kuwajali, kuwaprovidea, kuwasomesha na kufanya kila kitu. Kwa hiyo na imani mkifika sehemu mtaenda kutafuta tu kazi zenu au kama vitu vingine mnavyotaka. Lakini kwenye soka nadhani kuna vitu ambavyo kuna watu mtawafurahisha, kuna watu mtawakera. Kwa hiyo sitaki muingie kwenye yale mambo ambayo mimi nimepitia. Nadhani ndo kitu kama hicho naweza.
Kipindi kile baba anacheza, kwani haijawahi kutokea siku yote labda amevurunda huko afu labda mashabiki waje kufanya fujo au viongozi ikawa hivi, akijatokea chochote?
Ndo nasema kwenye mpira kuna vitu vinatokea nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ila yeye kama mzazi alikuwa tu anajaribu kutuwekea guard, mipaka kwamba hapana, sitaki muumie kama mimi nilivyoumia. Sitaki msulubike kama mimi nilivyosulubika. Au sitaki muingie kwenye sehemu ambayo mimi sitaki, yani kama mimi nimecheza tu mpira na nyie ni wafosi mkacheze mpira. Kwa hiyo mtaenda kuchagua wenyewe mnachokitaka mkisha kuwa. Lakini sasa hivi elimu ndio, I mean, nguzo yenu.
Na miongoni mwenu hakuna mtoto ambaye amesema bwana mimi nitakuwa mchezaji na akawa kweli?
Kaka yangu alikuwa anapenda mpira. Nimezungumzia michezo ambayo tulikuwa tunacheza nyumbani. Tulikuwa tuna tabia ya kufanya sports nyumbani akiwepo baba. Na yeye alikuwa anapenda sana kuwa goalkeeper. Tulikuwa tunacheza hata soka, mpira tu ya kawaida hivi football.
Na wewe ushacheza?
Na mimi nimeshacheza lakini kama mazoezi nyumbani, haikuwa part ya kama talent au part ya kama hobby. Ilikuwa ni mazoezi. Tulikuwa tumejijengea mazingira kufanya mazoezi kila jioni. Kwa hiyo moja mazoezi yetu ilikuwa kukimbia, kuogelea, tulikuwa tuna swimming pool nyumbani, lakini pia tulikuwa tunacheza soka siku nyingine au weekends. Kwa hiyo kaka yangu alikuwa anadaka, yeye ndo alikuwa anachukua hiyo nafasi ya kudaka.
Nani huyo?
Anaitwa Jafari. Na mpaka amekuwa, alikuwa akifanya hivyo, alikuwa anachezea timu kadha kadha kule wakati tunaishi
Za mchangano lakini.
za kawaida. Sasa unajua kadri unavyokuwa majukumu yanakuwepo, kwa hiyo nadhani akajikita kwenye kazi nyingine ambazo mpaka sasa hivi anafanya, lakini ni goalkeeper mzuri, lakini sio maarufu wala hajaifanya kama ni kazi. Yeye amefanya kama, yeah, amefanya tu kama hobby.
Mpaka sasa hivi ni goalkeeper.
Huwa mpaka kazini kwao huwa wanacheza mechi za kiofisi na yeye bado anafanya goalkeeper.
Mpaka sasa hivi. Lakini unafikiri baba kuwa mwanamichezo kumewapa impact kubwa zaidi au
Sana sana, kwa sababu kuna sehemu unaweza ukaingia au ukaenda au kuna mtu ukakutana naye ukamwambia kwamba mimi naitwa Asher Sahau Kambi. Basi hata kabla hujasema shida yako tayari unakuta unapokelewa na unapata, yani unapata like what can I say? Yani unakuja yani kuna kitu una realize kwamba baba ameacha legacy.
wapesi wa huduma hivi sasa?
Yani baba ameacha kitu kwamba nikitamka tu mimi ni mtoto wa Sahau Kambi. Kwa hiyo yani inakuwa ni rahisi kutambua kwamba kuna alama ameacha Tanzania, kuna alama ambayo ameacha watu wakisikia wanajaribu kumwongelea vizuri na ni symbol fulani kwamba inatia faraja.
Lakini kwa vile umekaa na baba kipindi kile kirefu na alikuwa mchezaji, unaweza kuangalia makipa sasa hivi ukaona kama kuna utofauti au kuna unaweza kuzungumzia chochote kwa makipa wa sasa ukilinganisha na baba?
Makipa sasa hivi, well, tukiingia huko ninaweza nikaingilia kazi za watu, lakini nachoweza kusema tu wajitume kwa sababu nakumbuka kidogo, lakini kwa kuhadisiwa pia na watu ambao walikuwa wakimuona baba anacheza, alikuwa ni goalkeeper mahiri kabisa na ilikuwa kipaji chake na uwezo wake binafsi. Though sijui makipa wa siku hizi, lakini uwezo tu nadhani. Kwa hiyo makipa wa sasa hivi wajitahidi kuwa na uwezo na wapende klabu zao kwa moyo kabisa.